Saul put his own clothes on David. He put a bronze helmet on his head and dressed him in his armor. David put on Saul's sword and tried to walk around, but he was not used to all the armor Saul had put on him. He said to Saul, "I can't go in this because I am not used to it." Then David took it off. He took his stick in his hand and chose 5 smooth stones from a stream. He put them in his shepherd bag and grabbed his sling. Then he went to meet the Philistine. At the same time, the Philistine was coming closer to David. The man who held his shield walked in front of him. When Goliath looked at David and saw that he was only a boy, tanned and handsome, he looked down on David with disgust. He said, "Do you think I am a dog, that you come unto me with a stick?" He used with a stick. He used his God's name to curse David. He said to David, "Come here, I feed your body to the birds of the air and the wild animals." But David said to him, "You come to me using a sword and 2 spears, but I come to you in the name of the Lord, all-powerful, the God of the armies of Israel you have spoken against. Today the Lord will hand you over to me, and I will kill you and cut off your head. Today I will feed the bodies of the Philistine soldiers to the birds of the air and the wild animals. Then all the world will know there is God in Israel." Praise the name of the Lord. And the story continues. And as you continue reading the story, it is becoming sweeter and sweeter. And I want to start the message with a story of a certain mechanic who was well known in his times. And he, because of his professionist, ama vile alikuwa amehitimu sana nyakati zile, watu wakamuheshimu sana. Na yeye kwa sababu alijulikana ya kwamba mambo yote ya magari yanapomshinda ni yeye huwa anaitwa na anatatua. Na wakati ule hakukuwa na kitu chochote ama shida ambayo aliletewa ya magari ikamshinda. Na yule mechanic alikuwa na gari lake aina ya Ford, na alilipenda sana, manake alilitembelea na alikuwa analipenda kwa kila aina. Na kwa sababu yeye alikuwa ni mechanic, wakati wowote gari hili lingepata tatizo alitatua mwenyewe. Na siku moja akaamua kwenda safari mahali, akachukua lile gari lake la aina ya Ford na akaanza safari, na akaenda mwendo mrefu. Lakini alipokuwa njiani, lile gari lake likawa na shida, likawa na tatizo, na akasema, hiki ni kitu tu kidogo, mimi ninajijua na ninajielewa ya kwamba mambo kama haya hayajawahi nishinda. Akashuka na akaanza kutengeneza gari lake. Na kwa sababu ilikuwa safari ambayo haikuwa ni watu wengi wanaenda, ni safari ya mbali. Na ninapomfikiria ninaangalia safari ya kwenda kwetu kule Lamu, unapitia katika msitu for almost 6 hours. Na ako peke yake anaendesha gari lake. Na ninafikiria vile alivyokuwa amejiamini, kwa sababu si kawaida safari ndefu mtu kwenda peke yake. Lakini anaendesha gari lake, na wakati huu limepata tatizo na bado hashtuki, anajielewa, anajiamini na anajifahamu. Lakini baada ya kung'ang'ana na lile gari likakataa kuguruma. Baada ya kutumia ujuzi wake wote ambao alikuwa nalo ama nao, gari likakataa kuguruma. Na akaketi pembeni Akawa ameshushika moyo na anafikiria nitafanya nini. Lakini alipokuwa amekaa pale anafikiria, kukatokea gari lingine linaelekea safari kule alikokuwa akielekea. Na alipoona gari lile akachangamka, akasema, ninaona hapa ninaweza pata msaada. Gari lile likaja likasimama nyuma yake. Lakini yule aliyeshuka kutoka kwa lile gari alikuwa ni mzee mkongwe. The man who came out of the vehicle was an old man. Na alipoona yule mzee akashushika moyo, akasema, nilifikiria mtu ambaye atashuka kwa hili gari ni mtu ambaye anaweza nisaidia, lakini mzee huyu ni mkongwe. Mimi vile ninavyojijua, mzee huyu hawezi kuwa ananizidi kwa ufahamu wa gari hili. Lakini yule mzee akamuelekea, akamwambia, young man, can I help you? Yule kijana akashangaa, mzee huyu atanisaidia namna gani? Lakini baadaye akasema, haina hasara, hata asipofaulu sitakuwa nimepoteza, and after all hata mimi nimeshindwa. Yule mzee akaenda akafungua lile gari kule mbele, akaguza waya fulani na akamwambia huyu kijana, ingia ugurumishe gari. Yule kijana akaingia, alipogurumisha gari mara moja likaguruma. Akashangaa, akasema, this man must be a musician. Huyu jamaa lazima si wa kawaida. Na alipokuwa amekaa pale, wakaanza kusemezana, umegusa wapi? Kwa nini sikujua mahali pa kugusa? Yule mzee akamwambia, my name is Ford. I am the one who invented this vehicle. And I know everything about this vehicle. And even though I am old, I know everything about my invention. We have a God in heaven who invented us, who sat down in a council somewhere in the book of Genesis, and he thought of us. And because he may not be with us, the Bible says that he is the rock of ages. Before the foundation of the earth was laid, he existed. And he knows everything about us. And we are reading about David, a young man who knew the secrets of God. But at the same time, kuna Waisraeli ambao hawajamjua huyu Mungu. Na Biblia inasema wamekuwa vitani kwa muda mrefu. But the Bible says every time the enemy is coming, they were running from the battlefield. Ukisoma pale utaona ya kwamba kwa siku zote ambazo walikuwa katika uwanja wa vita hawakupigana hata siku moja. Biblia inasema Wafilisti walikaa upande wao na Waisraeli walikaa upande wao. Na kila wakati Mfilisti ambaye ni Goliath alipotokea, wote walitetemeka na wakatoroka. But David is appearing, a simple boy who knows nothing about the military secrets, but he knows everything about God's victory. And he is coming not as the military of Israel were, but he is coming with the knowledge of the inventor of battle. It is God who is the every battle. The Bible says that he has never lost even a single battle. There is no term like being defeated in God's dictionary. Some people call him the Lion of Judah, the rock, sijui ya nini, maji ya uzima, because he has never been defeated. And David is appearing, na anapofika pale, yeye hashtuki, anakaa na anasikiza. Na anapoangalia yule jamaa, anagundua ya kwamba watu hawa hawajajua siri ya Mungu. Na wakati Daudi anaongea, Juu ya Wafilisti, hasemi ya kwamba wamekosea Israeli, anasema wamekufuru jina la Mungu. So David is not coming for his sake. Neither is he coming for the sake of the Israelites. He is coming for the sake of God himself. And David knew very well that God can never be defeated. He can use anything, including the wind, to bring victory. And when David asked the armies, what shall be given or what shall be done to the man who shall bring this guy down? The greatest mistake they did is to tell a bachelor who has been in the wilderness that the king will give out his daughter. And David, knowing himself very well, he knew that because I'm not going for my sake, this daughter is mine. That share will be mine. Whatever has been promised, this is the time for me to take over. Praise the name of the Lord. And David doesn't seem to be amazed or to be worried. He is approaching Saul and he is telling Saul, it is your time to relax. I am here already and I am not going home before this man, his head is brought to you. And the Bible says, Saul thought that David had been a training in a certain military. So he took his clothes, akamvalisha manguo yake. Na Biblia inasema Saul alikuwa mtu mkubwa. Kwa hivyo wakati anavalisha Daudi kakijana kadogo mavazi ya kijeshi, pengine kofia hata ilifunika uso, ile nguo ikawa ndefu hata hangeweza kutembea. Lakini wakati alivaa, akakumbuka simba, akakumbuka dubu jangwani, na akasema sikuwa na mavazi haya nilipopewa ushindi, lakini nilikuwa na jina la Mungu ambalo lilinilinda na likanisaidia. Akaambia Sauli, I cannot go on this. Kwa sababu alijua vita ambavyo vimeshinda wanajeshi havipiganwi na zana za kijeshi, linapiganwa na jina la mkuu wa majeshi. And David, the Bible says, Daudi akajitayarisha na akachukua kombeo yake ama the sling. Biblia inasema, hata jambo linanifurahisha sana ni kwamba Daudi hata hakuwa na mawe. Alipoanza kuteremka, Biblia inasema akaokota mawe matano. Kwa sababu hakujua Mungu atatumia mawe, atatumia the sling, ama atatumia njia gani. Yeye alijua my agenda is to be in the battlefield. By the time I am arriving there, God will have already provided victory for himself. Na Goliathi anaposhuka, na mimi nilipokuwa nikisoma kipengee hii, nikaona ni kama Goliathi alikuwa muoga. Ni vile hakukuwa na mtu wakati mmoja amemuendea. Kwa sababu anapoona Daudi anakuja, anaanza kuongea ni kama anaogopa hata yeye. Anamuuliza, unaniona mimi kama kwamba mimi ni umbwa, unanijia na kijiti? Lakini Daudi, Biblia inasema, wale ambao mliona ile sinema ya Daudi, wakati Goliathi anashuka, Daudi anaanza kukimbia. Anaanza kukimbia. Hata the Bible says, when Goliath started coming, David started running to the battlefield. Because one thing he was sure, God can never be defeated. And whichever way, the moment I arrive there, victory will have been provided. And that is the strategy that the Israel didn't know. They didn't have revelation about this God. And the Bible says that when David started running, he was holding his sling and the shepherd stick. Biblia inasema alipokuwa mbioni na yule mtu aliyekuwa anabebea Goliathi mikuki ako mbele yake, Biblia inasema Daudi akimtazama Goliathi akatoa jiwe katika mfuko wake. He never even took time to choose the stone that he was to use. Maybe by the time David was running to Goliath, he didn't have the revelation to use a stone.
Maybe he had decided to use the shepherd stick. Maybe he had just decided that we are going to fight a physical battle. But the moment he started running, God gave him a revelation. He told him, it is time to use a single stone. And David knew, when I say I am coming to you through the name of God of Israel, God is going to either fix my sling or strengthen my stones or even give me more strength to bring down this man. And David confidently, nilikawa ninafikiria wale ndugu wa Daudi walipoona huyu kijana anaenda, pengine wengine walifunga macho wakasema nani manega athie. And David is going. At first they thought he was joking, because even his brother was rebuking him. But David was serious. And he started running toward Goliath. And the Bible says, the moment David started running, divine intervention, the heaven stood, and it was time for victory. I came to speak to somebody this morning that there is a great need for us to allow heaven to manifest victory. Stop approaching things with your understanding. Wacha kuambia Mungu vile umesoma, vile una connection mzuri. Muambie it is time for your divine intervention. Whether he is going to use the wind, whether he is going to use whatever he wants to use, it is his agenda. And David is a young boy. But you can be surprised. How come that the big people, the great army, the leaders didn't understand the strategy? It is because they relied on their energy so much, forgetting that God needed a place in their agenda. And like that young boy, sometimes we think God is an old man. We think that God wants our money. We think that when we consult God, he may require our time. And whether we go to him or not, we are the losers. God can never lose. He has never been defeated. He has never been said that at a certain time he was at a need. Praise the name of the Lord. And David can bring a revelation to us as he is challenging me this morning, that whatever kind of battle that you may be facing. Of late I have been close to my reverend here, and one thing I'm learning is everything he tells me I am able to do, I go for it. Because I believe if he is saying it, it means he has already seen the potential in me. And that is how God wants us to be to him. If he tell us that this is what you want, I want you to do, stop going there with your credentials, with your condition, with your understanding. Allow him to do what he wants to do. No matter where you have been. David is coming from the forest. Anatoka msituni. Hata hajawahi ona wanajeshi wakiwa mahali pamoja. Lakini anapokuja, and after all, one thing I'm understanding here is, Sauli hizi mavazi ambazo anavalisha Daudi, yeye mwenyewe alikuwa ameshindwa akiwa na hizo mavazi. Usikubali watu wakuelezee vile utaenda, kwa sababu wao wenyewe hawajaenda, na hiyo yenye wanakuambia enda nayo, wao wenyewe iliwashinda. Go your way. David comes and say, I am not used to this. Mimi sijazoea kutegemea mambo ya ulimwengu. Sijazoea kutegemea nguo, mabunduki, silaha ambazo mnatumia. I have a secret. I have my own way of using the name of the Lord. And because of that, God himself, when he heard David saying, mimi nakujia kwa jina la Mungu wa Israeli, I was thinking that maybe in heaven God stood in his seat and he commanded the angels and told them, may somebody fix that sling, may somebody strengthen that stone, may somebody encourage that boy, because I'm granting victory to him.
And that is how God wants us to be. That no matter the challenges, no matter what is surrounding us, that we can put our eyes unto him. Not to what we have, not to what surrounds us, not to what we think can work. But we allow God to tell us how should we go. And the Bible says, since that time, when David was taken now to the palace, from there henceforth, David became a great soldier. He never lost a battle because he always relied on God. He was looking unto God. Sometimes you could hear him asking God, should I go for this battle or will you go for my behalf? Should I attack or you will attack on my behalf? And different times, God brought different ways that brought victory to David. Wakati mwingine Mungu anamwambia Daudi, waambie waimbaji ni wakati wa kuimba, sio wakati wa kupigana. Na wakati wanaimba, Biblia inasema maadui wanatofautiana na wanaanza kupigana wao wenyewe. But sometimes we concentrate on the formula, we forget the God who gives the formulas. God doesn't want us to rely on what he used yesterday. Na hiyo ndio sababu Daudi wakati ameenda vitani anamwambia Sauli, niliwaua simba na dubu kwa mikono yangu. Lakini hasemi mtu huyu nitamuua kwa mikono yangu. Anasema mtu huyu nitamuua kwa jina la Mungu. And this time Daudi hatumii mikono yake, anatumia jiwe. Sasa wewe fikiria jiwe ama linaweza ua mtu. Kajiwe ambako kalirushwa na kombeo. A sling. Wakati mwingine mimi nimelelewa kule ushago. Na wakati mwingine tulienda, naona Kioko anacheka kwa sababu anajua amekuwa huko. Wakati mwingine tulienda kupiga ndege, na hata ungepiga ndege na akose kukufa. Na sasa kama ile kitu haiwezi ua ndege, we imagine iliua aje mtu if there was no divine intervention. God uses the simple things to bring victory. Not the things we want him to use. He uses what we cannot imagine that he can use. Whatever need you have right now, you already have a solution with you. It's just because you are trying your way. You are using your own understanding to figure out a solution. But if you can allow God, you will realize even a problem that you have been having, it is in your house. Maybe your daughter is the solution. Your son is the solution. Your wife may be the solution. Your husband may be the solution. But because you are struggling it your way, God has seated to see what you can do. As this man did to this young man, he was there and he asked him, can I help you? You need to allow God to help you. God will never come in that which you want him to do unless you give him permission to do it. It is about God for victory, but it is about you to give room for him to come and do it. Lakini wakati mwingi tunahusisha watu ambao hata hatuwaelewi. Nimeona watu ambao walikuwa wahubiri wazuri, waimbaji wazuri, lakini wakajihusisha na relationship ambazo sio mzuri. They became people who cannot be presented before God. Na Daudi anakuja anasema, mi sitaki kuingiana na nyinyi, hata sitaki vitu zenu, mimi wacheni nipigane my way. Kuna mama mmoja ananifurahishaga wa hapa kanisani. Yeye ananiambiaga wakati mwingine mkiimba nyimbo za kizungu sishiki, lakini nikienda nyumbani niimbe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo cio. Anasemaga akiimba hiyo wimbo anasikia nafsi yake imeinuliwa na anaanza kuongea kwa ndimi akiwa kwa nyumba yake. Na mimi ninamwambia angĩkorwo o ũguo noguo wĩiguaga wega rĩ, na Ngai akũhũthagĩra ũguo rĩ, thiĩ na mbere na kũina o icio ũramenya.
Because God is not respectant of either English or Kiswahili. It is that simple thing that you present to him with an open heart, with a heart that God can look and say, surely this person is one of my own. And that is how God wants us to approach him. With simplicity, with pure hearts, with understanding that it is not about us, it is about him. And that is the secret that David had. That no matter what happened, David had great soldiers. He had great weapons, but he rarely used them. Wakati mwingine anakaa anamwambia Mungu, can I go or you will go on my behalf? Sometimes we have gone for battles that it is God who is supposed to go on our behalf. Sometimes we are fighting battles when we are supposed to be singing songs of praises. Sometimes, as Moses was, we are striking stones when we are supposed to be speaking to the stones. Why? Because our shughuli zimekuwa mingi kiasi kwamba hatuwezi tukajua wakati Mungu anatunenea. Musa anaghadhabika na Waisraeli kule jangwani, na hata kwa sababu ya kuwa alihusika sana na kuangalia sana Waisraeli, akasahau kupea masikio yake kwa Mungu. Hata wakati Mungu alimwambia enda uongeleshe mwamba ambao uko hapo mbele, kwa sababu siku chache zilizokuwa zimepita alikuwa ameupiga mwamba kama ule na ukatoa maji, akaenda na akapiga mwamba tena. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, bado maji yalitiririka. Lakini Mungu alikuwa amemwambia unenee mwamba. Sio wakati wa kupiga mwamba, ni wakati wa kunena na miamba. And it is good that as believer you search your heart. Ujiulize, could you be being defeated because you are using the weapons that you are not used to? Pengine umeshuka kuleta ushindi jangu pale mahali ambapo ni battlefield. Pengine umekuja Kizito kutatua shida fulani, lakini ulipokuja ukapata mitindo ambayo iko hapa ni ya hapa, ukaingiliana nayo na ukawa huwezi kukitimiza kile ambacho Mungu alikutuma kukitimiza. Kuna wahubiri wengi ambao wamekaa hapa. Kuna waimbaji wazuri ambao mumekaa hapa. Kuna mashemasi wazuri mumekaa hapa, walimu wa Sunday school na watu wengine wakubwa. Lakini ulipokuja, ulikuja ukaketi kwa sababu uliunganika na relationship ambazo zilikuzuia kutimiza kile ambacho Mungu alikutuma ukitimize. And some of you, maybe you are supposed to be in palace, but you are nowhere in the battlefield. You are nowhere in the battlefield. God wants you to get there. Issues of victory are not yours, are his. Wewe kama unasema nataka kuwa mwalimu wa Sunday school, enda kule ukutane na Pastor Nancy. Ukifika kule, Biblia inasema wakati Musa anasema sijui kuongea, Mungu anamuuliza ni nani aliyekiumba kinywa? Na Paulo anasema do not be anxious about what to say. God will tell you what to say when you find yourself there. Find yourself there and leave the rest to God. Kama unataka kwenda kufanya Sunday school, enda kule. Kama unasikia wewe ni mwimbaji, kuja hapa. Lakini uhakikishe umetimiza kile. Unajua, the Bible says that the worshipers will worship in truth and in spirit. That's the foundation of worship. Anything beyond there is yours. That's what the heavens know. If you come to worship because you know English, you'll be so much disappointed. If you come to worship here because you know a good Kiswahili, like my brother Sam, wajua Lamu County iko kwa nyumba. Serikali ya Lamu iko huku. Bwana asifiwe. If you approach God with your understanding, you lose it. Bwana asifiwe. If you approach God telling him this is what I want you to use, you lose the battle.
I have seen, I am a missionary. And one day we went to mission to Murang'a at a place called Kiriaini Mananga somewhere. And a young girl, a Sunday school child, they had a presentation. And when she came and she stood, she sang a very simple song. And the Holy Spirit came out mightily. And the house was shaken, and all the children were speaking in tongues. And I'm telling you for sure, it is not about your education. It is not about what you know. It is about the position of God in your worship. In that which you are doing. Where is God? What is God telling you? Because you can never worship God outside his presence, outside his foundation. It is truth and spirit. And that is what David knew, that my heart is right with God. And he knows I am not here to glorify myself. And he knew, even though I am going to get the daughter of the king, even though I will not longer be paying taxes, even though I will get a share in this kingdom, after all, I will have brought glory to the name of the Lord. When God receives his glory, when God receives that which he want to receive from us, he does not only sit and enjoy the glory, he allows us also to be happy, as our brother Martin said. That we become happy because God has received his glory. But when we are happy because we have received the glory, the heaven is closed. We can enjoy nothing. When you receive the glory of God, you are in trouble, because the heaven start fighting you instead of supporting you. That is the dangerous thing about receiving God's glory. Wakati mwingine namwambiaga Kioko, wakati mimi nimekuambia umecheza drums vizuri, wewe jichukulie utukufu wa Mungu, mtajuana na yeye huko mbele. Wajua kuna mtu ukimwambia umeimba vizuri, anasema nimekuwa nikifanya mazoezi, nimekuwa kwa YouTube nikitafuta nyimbo mzuri. Lakini kitu hujui ni kwamba mbinguni uko na kichapo. Mungu hata ufanye nini tukuambie, sisi unaweza ukatufichia. Nilisikia Isaac akisema kuficha white, vijana wake wanamwambiaga hivyo. Unaweza ukatufichia, lakini huwezi ukafichia Mungu. God is holy. God has been there. He is the rock of ages. He was there before anything else existed. And that is why the book of Malachi said, and towards the end, the Bible says that before everything, Jesus existed. Before the foundation, before the pillars of the universe were laid, I was there. And he knows everything. He knows how you are wired. As this man whose name was Ford. He knows his invention. Anajua wakati wewe kimeumana ni waya gani anafaa kugusa. Wewe unang'ang'ana mwezi mzima na Mungu alitaka tu less than a second to touch a certain cable. A press button fulani na mambo iko iwe sawa. Jina la Yesu libarikiwe. This morning, as the Lord is challenging us, that we have been fighting battles, losing because of our own understanding, because we go there with our own interest, because we go there with our own understanding. And he is challenging us, telling us, am I not the one who brought victory to David out of a small stone, out of a sling, out of a shepherd boy who has been in the forest, who knew nothing about the military strategies? But when he involved me, I brought victory. What is it that you are telling God? I have been failing. Let us be on our feet as I welcome the praise and worship. I want us to ask ourselves, why have we been failing? Why have we been losing battles? Have we taken the position of God? Could we be approaching the battlefield with our own way, with our own understanding? The Lord is saying, give me my glory. Let me be known. Let me take my position. The issues of the strategy of victory are mine, are not yours. Yours is just to be in the battlefield. You can tell God, search my heart. Many are times that I have gone to the battlefield my way, but I desire that God, You may take over from now. Forgive me for the many times that I have gone to the battlefield with my own understanding. Rika lababo sekente libayande.
Oh, we thank you, Lord. Nitangulie Bwana, ninatamani kushinda. Nitangulie Bwana, ninatamani kushinda. Nitangulie Bwana, ninatamani kushinda. Nitangulie Bwana, ninatamani. Sote tuseme,
Nitangulie Bwana, ninatamani kushinda.
ukiwa mbele tashinda.
Nitangulie Bwana,
Natamani,